Naam, na sasa ni wasaa wa Kigoda mtazamaji. Kama kawaida kwenye kigoda chetu huwa lazima tuwe na mgeni ama wageni kujadili jambo ambalo tunakuwa nalo mezani. Na kwa siku ya leo kigoda chetu tumebahatika kuwa na kamishna msaidizi mwandamizi anaitwa
Julishaeli.
Julishaeli Mfinanga. Huyu ni kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Dodoma. Tuko naye hapa na tutakwenda kuzungumza masuala mbalimbali yanayohusiana na masuala mazima ya majanga, lakini vile vile uokoaji. Atakwenda kutufahamisha. Karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Ndio.
Ni kweli kama ulivyonitambulisha, mimi naitwa kamishna msaidizi mwandamizi wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Julishaeli Mfinanga, lakini pia ndiye kamanda wa Zimamoto na Uokoaji mkoa huu wa Dodoma.
Okay. Kwa mara ya kwanza tunazungumza hapa.
Ndio.
Karibu sana.
Asante sana.
Na tuanze tu kwa kufahamu, watu wengi wakisikia Jeshi la Zimamoto na Uokoaji huwa tunafikiria ni moto tu. Pale inapokuwa inatokea moto basi ndo tu Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ndo wanaingia hapo. Tufahamu kwa ufupi tu kuhusiana na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, lakini na majukumu yake kwa ufupi.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza kabisa kama unavyosema ni sahihi kabisa, lakini kwa tafsiri tu yenyewe ya jina lenyewe ya zimamoto na uokoaji inamaanisha kwamba kuna kazi kubwa mbili pale, kazi ya kuzima moto, lakini pia na kufanya maokozi pindi yatakapotokea. Na hapo kwenye maokozi napo ni papana sana, ni aina zote za maokozi unazoziona au unazozisikia, ikiwemo ni maokozi ya kwenye maji, maokozi ya barabarani, pengine kama ikitokea matetemeko, chochote kile ambacho kinahusisha pengine pametokea hali ambayo sio ya kawaida na ikasababisha maafa mbalimbali. Sasa kuja kuona kwamba wale watu wanaokolewaje, mali zinaokolewaje, hizo ni miongoni mwa kazi za Jeshi la Zimamoto na Uokoaji.
Kwa hiyo hata kule Katesh pia mlihusika kwa kiasi kikubwa.
Ya, kwa kiasi kikubwa tulihusika, na mpaka sasa hivi tunavyoongea bado maafisa wetu na askari wengine wako kule kwa kuendelea na kazi ile.
Okay. Hongereni kwa kazi kubwa na nzuri ambayo mmekuwa mkiifanya. Tunataka kupata picha tu kwa Dodoma, masuala ya majanga na uokoaji ikoje kwa sasa hivi, tukianzia kwenye masuala ya moto, lakini kwa Dodoma maeneo mengi yamekuwa na, kwa mfano tukitolea mfano kule Nzuguni kulikuwa kuna changamoto ya maji. Kwa hiyo ilikuwa inasababisha watu wanachimba visima vya kienyeji tu, na huu msimu wa mvua vinakuwa wakati mwingine maji yakiwa mengi haujui kama kuna kisima, watu wanadumbukia mle, hususan watoto.
Kweli.
Tunakupata picha tu kwa sasa hivi mkoa wa Dodoma uko katika hali gani?
Kwanza ndugu mtangazaji, mkoa wa Dodoma tunasema ni mkoa ambao kama miaka 5 hivi ya nyuma au pengine kama toka ilivyotangazwa kuwa serikali hamia hapa Dodoma, kwanza kumekuwa na ongezeko kubwa la watu. Kitendo cha kuwa na ongezeko kubwa la watu, sisi kwetu kwa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tunasema tayari vile vile unaongeza namba ya matukio, kwa sababu matukio mengi yanatokana na shughuli za kibinadamu. Kwa mfano kama hayo uliosema, kwa eneo la Nzuguni kulikuwa na changamoto ya maji. Kwa kupitia changamoto ya maji ikalazimika watu kuchimba visima. Ni kweli kwamba panapotokea shughuli za kibinadamu kama hizo na shughuli zikawa bahati mbaya hazikufuata taratibu vizuri, huwa mara nyingi yanatokea maafa. Ni kweli si Nzuguni peke yake, lakini yako maeneo mengi ambayo hasa mvua hizi zinazoendelea kunyesha yamekuwa yakiripotiwa kuleta maafa kama hayo. Lakini pia si kwa maeneo tu yale ambayo yanachimbwa visima kama hivyo, labda pengine imekuwa vingine ni visima, lakini pia kuna watu ambao wanachimba makaro ya vyoo, lakini hawayafuniki kwa wakati. Lakini pia kuna watu wengine wanafanya ujenzi ambao pale pale anapofanya ujenzi pengine analazimika kuchimba mashimo makubwa. Sasa kwa kipindi hiki cha mvua yale mashimo, makaro na maeneo mengine yote ambayo yanaweza kutuamisha maji yamekuwa yakisababisha adha kama hizo, kwamba pengine watu wengine kudumbukia, watoto. Lakini namshukuru Mungu kwa upande wa Dodoma hatujapokea matatizo mengi kama hayo. Ndio.
Sawa. Inawezekana pengine labda mvua bado kwa Dodoma huwa zinachelewa, na hapa katikati tumeshuhudia kupata mvua kwa siku kadhaa, na miaka kama miwili hivi imepita niliwahi kuzungumza na alikuwa ni msemaji wa Jeshi la Zimamoto, akasema kwamba mnaendelea kutoa elimu kule Nzuguni, lakini vile vile kuhakikisha watu wote na maeneo mengine, sio Nzuguni peke yake, kuhakikisha huu msimu wa mvua basi watu wanafukia vile visima, lakini kuwe kuna mifuniko ambayo itafunika ili kujua kabisa kwamba hapa kuna kisima ama kuna shimo refu. Mmeshaanza kwa mwaka huu kwa sababu msimu wa mvua ndio unakaribia.
Ndugu mtangazaji, sisi pengine kutoa elimu wala hata hatusubiri mpaka mvua zianze kunyesha, kwa sababu sisi kazi zetu ni mtambuka, na kazi zetu hasa ili pengine kuondoa au kupunguza haya majanga, tunatoa elimu sana. Labda tu kusema kwamba elimu wakati mwingine inaweza ikaendana na nini ambacho kiko mbele yetu, au kwa nyakati hizi tunapita kwenye kipindi gani, ndio elimu yetu zaidi ilenge maeneo hayo. Ni kweli kabla hata ya hizi mvua kunyesha, toka serikali ilivyotangaza tu kwamba pengine inawezekana msimu huu tukapata mvua ambazo ziko juu ya wastani au mvua ambazo zisizo za kawaida, tayari tulitoa elimu na tulitoa kwa maeneo yote, lakini pia tukaongea na wenzetu hawa wa serikali za mitaa, hawa watendaji watusaidie kwamba wanapoona kuna hali yoyote kama hiyo, labda pengine ni mwananchi anafanya ujenzi wake akijua kwamba pengine anafanya sahihi, kumbe pengine amekiuka, au watu wanaochimba mashimo ya vyoo na kuto kuyafunika kwa wakati, lakini pia aina yote ambayo inawezekana ikaleta athari kwa mtu mwingine, huwa tuliwaomba sana watusaidie kuripoti, na tukatoa namba zetu za dharura kwamba pengine hata mtu asije akasema sasa mimi nilitamani niwape taarifa lakini simu yangu haikuwa na vocha. Kwa hiyo tuna namba yetu ya dharura ambayo ni 114. Hii mtu yote anaitumia kutoa taarifa yoyote. Na tulijielekeza sana sana kwa wenzetu hawa wenye maeneo ya kusimamia, kwa mfano maafisa watendaji, wenye vitu wa serikali za mitaa na wengineo, ili wanapoona kuna hali kama hiyo tayari watujulishe sisi ili tujue nini cha kufanya.
Na kabla ama wakati wamepiga simu kwenu na kusubiri maafisa waweze kufika eneo la tukio, ni mambo gani ya muhimu ambayo wenyewe wanatakiwa kuyafuata ili kuweza kuepusha madhara makubwa eneo ambalo litakuwa limetokea tukio, kwa mfano haya ya watu kudumbukia kwenye visima vya maji kabla tujaingia kwenye moto?
Jambo la kwanza la kufanya kwa janga lolote, lakini hususan haya tunayoongelea kwenye maji, pale ambapo linapobainika kwamba eneo limekuwa ni hatarishi, eneo limekuwa lina tatizo, huwa cha kwanza ni kuchukua tahadhari za kuzuia. Zipo measures ambazo zinaweza zikafanyika, ikiwemo hata kufunga tu kamba kwamba eneo hili mtu yote asipite hapa, au pengine hata yule aliyeona hilo tatizo kuto kuondoka kwenye hilo eneo mpaka ametujulisha na sisi tukafika pale, ili kuweza kuondoa madhara au kupunguza madhara. Kwa sababu inawezekana akaona hapa kuna tatizo akasema ngoja niondoke, tayari nimeshawajulisha. Baada ya muda huo akapita mtoto, yeye asigundue kwa haraka kwamba lile eneo lina tatizo, aidha kuna shimo au kuna sehemu ambako maji yametuama au kuna mapitio ya maji. Tumekuwa tukishuhudia hata nyakati hizi za mvua, tuna sehemu ambazo sio mito, lakini kipindi cha mvua kunakuwa na mapitio ya maji mengi. Sasa sehemu kama zile nazo sisi tunazitemu kama ni sehemu ambazo ni hatarishi, kwamba inawezekana mtu yote akaona kwamba kwa mapitio haya ya maji, hata kama ilikuwa ni barabara, lakini sio salama tena.
Basi tunashauri kwamba mtu asivuke kwenye maji kwa eneo kama hilo, hata kama ana chombo cha moto. Lakini pia kama ni kwenye dimbwi ameliona au kama ni kwenye shimo ameliona, pengine atoe taarifa kwetu, na hata kama ikipendeza asiondoke mpaka aone kwamba tumefika pale na hatua zimechukuliwa, ili kuhakikisha kwamba watu wanakuwa salama, hususan hata watoto ambao pengine wao uwezo wao kuelewa ni mdogo zaidi.
Yeah. Sawa, tuhamie sasa kwenye majanga ya moto. Uelewa wa watu kujikinga na majanga ya moto kwa mkoa wa Dodoma ukoje kwa sasa?
Kama nilivyotangulia kusema kwamba sisi tunatoa elimu, na lengo la kutoa elimu ni ili kuona kwamba tunapunguza haya matukio ya moto, lakini na matukio mengine ambayo yanaweza yakatokana na mioto. Kwa kiwango ambavyo tunatoa elimu, sisi wenyewe tunapata picha kwamba watu wamekuwa na uelewa. Kwanza cha kwanza, ile tu kuona kwamba matukio yanaripotiwa kwa wingi tayari kwetu ni kigezo kuona kwamba watu wamepata uelewa wa kutosha, kwamba wanapoona tukio kama hili, hata kama halijaanza, kuna viashiria pale wanapoturipotia, sisi tunaona tayari kwamba watu wamepata elimu na wanauelewa juu ya masuala haya ya kujikinga na majanga ya moto.
Wamekuwa wakifanya hivyo?
Wamekuwa wakifanya hivyo. Natoa mfano mzuri. Hata matukio mengi tunayoitwa sasa hivi, utakuta ni tukio ambalo pengine tunafika hapa tunakuta wananchi wameshalimaliza. Labda pengine ilikuwa ni hitilafu ya umeme, kwa sababu wameshapata elimu, wanauelewa, wanajua nini cha kufanya. Wamesha, kama ni kwenye hitilafu ya umeme, wameshazima socket au socket breaker au main switch, au pengine kama ilikuwa ni sehemu nyingine ya kutenganisha hicho kinachosababisha moto kuwepo, wameshafanya hivyo. Tunafika hapa tunakuta pengine hali iko shwari. Na maeneo mengine utakuta kama ilikuwa ni jikoni mtu anapika, ameona tayari kuna viashiria vya moto kuingia kwenye hicho anachokipika. Tuchukulie kwa mfano ni mtu anakaanga, anakaangiza pale jikoni, anatumia jiko la gesi, na tayari ameona tayari ule moto unadumbukia kwenye ile sufuria yake. Kwa sababu tayari wana elimu na tulisha wapa elimu kwa kupitia njia mbalimbali, tayari tunakuta wananchi wamepambana na ile hali na moto haukutokea tena. Kwa hata mito mingi tunayoitwa ambayo ni tumeenda tukuta ni moto kabisa umechachamaa, utakuta ni yale maeneo ambayo aidha umetokea usiku hawakuona vizuri kwa wakati, au pengine umetokea ukakuta ni watoto wenyewe, labda pengine hao watu wengine wameenda kwenye shughuli zao za kijamii, wamebaki watoto wenyewe na wakaona kuna viashiria vya moto lakini hawakugundua kwa haraka na hawajui nini cha kufanya. Basi maeneo ndo pengine tunafika tunakuta ni moto kweli kweli, tunaanza kupambana nao.
Okay. Na matukio mengi ya moto ambayo mnayapokea yanaripotiwa kwenu, baada ya kumaliza kila kitu, kufanya shughuli yenu ya uokoaji, kuuzima ule moto, mnakuja kugundua chanzo cha huo moto ni nini?
Kwanza matukio mengi yanayoripotiwa kwetu yanatokana na vyanzo tofauti tofauti, lakini niseme kuna vyanzo ambavyo tumepokea hapa kama matukio zaidi ya kupokea matukio kama zaidi ya matatu kwa mwezi yana chanzo kinachofanana. Sisi kwetu inakuwa ni kiashiria ambacho sio kizuri kuona kwamba eneo hilo lina shida. Hasa moja, tumekuwa tukipokea matukio mengi ambayo ni ya watoto kuchezea viberiti. Mwisho wa siku wanasababisha moto. Na kama nilivyotangulia kusema kwamba kwa sababu ni watoto wanachezea kiberiti, hata ukiona kuna viashiria vya moto sasa kutokea, pengine hawajui nini cha kufanya. Lakini baada ya majirani au wapita njia kuona kwamba hapa kuna hali ambayo sio ya kawaida, ndio anapiga simu. Lakini pia kuna matukio mengine ambayo yanasababishwa na uhifadhi mbaya wa vyakula vya mifugo. Kwa mfano, kuna wenzetu wanaofuga. Kipindi hiki cha kiangazi wanatumia zile nyasi ambazo walizihifadhi au vile vyakula vya mifugo ambavyo walivihifadhi, ikiwemo mashudu, lakini pia hata majani makavu. Sasa kwa namna wanavyohifadhi, kuna wakati mwingine inapelekea kutokea moto. Kwanza ikumbuke kwamba Kuna baadhi ya vitu vikilundikana vyenyewe tu vinatengeneza moto. Kwa mfano vitu kama mashudu yanatengeneza moto yenyewe, vitu kama vyenye asili ya pumba vinatengeneza moto vyenyewe, ambao ni aina ya moto ambao tunaita ni spontaneous fire, ambao umetokana na joto, joto likakua likakua likakutana na chakula cha moto, inaanza kama moshi kidogo kidogo, lakini baadaye moshi unaendelea kukausha lile eneo.
Okay.
Vile unavyoendelea basi utakuta inapata oksijeni ya nje, basi moto unatokea. Lakini pia eneo lingine linalofanana na hapo hapo kwenye uhifadhi wa vyakula vya mifugo ni pale ambapo vyakula vya mifugo vinahifadhiwa karibu na sehemu za kupikia. Mtu ana store yake nzuri kabisa ameandaa kwa ajili ya kuhifadhia vyakula vya mifugo, mashudu, pumba, nyasi, lakini utakuta jiko la kupikia liko jirani hapo.
Iko pembeni.
Kwa unakuta hivyo navyo vimekuwa ni vyanzo vingine vya moto ambavyo tunaona ni vyanzo ambavyo watu wangechukua tahadhari, wangepata ule uelewa, hivyo vinaepukika.
Haya, napata elimu pia na mimi hapa ikiwemo hilo la kuweka vitu sehemu moja na vikasababisha moto. Kwa kweli nilikuwa sifahamu. Naamini pia na wewe mtazamaji wangu unaendelea kujifunza na utaweza kuchukua tahadhari ili kuepuka majanga haya ya moto. Pale ambapo moto unatokea, kwa mfano ndani ya nyumba na watu wako ndani, wametoa taarifa, wanasubiri kusaidiwa, hawa watu wenyewe wanatakiwa kufanya nini ili angalau na wenyewe waweze kujiokoa maisha yao?
Kwanza kabisa huwa tunashauri na ndivyo inavyoelekezwa kitaalamu. Kama moto ukitokea ndani ya nyumba, lakini huwa tunasema kwamba huwa moto hauanzi moto kwanza. Kwanza panaanza na moshi mwingi, kwa sababu tunachukulia kwamba ni nyumba, milango imefungwa, madirisha yamefungwa, kwa hiyo lazima itaanza na moshi mkali sana au moshi mzito sana, lakini baadaye ndio unafuatia moto. Sasa katika hatua zote hizo huwa tunashauri kwamba mtu aliyoko ndani ya nyumba na bahati mbaya ikatokea scenario kama hiyo, wakati wa kujiokoa huwa hatoki akiwa amesimama, huwa anatembea kwa kutambaa. Tukichukulia kwamba panapotokea moto hivyo au moshi mzito kama huo, huwa una tabia ya kuelekea juu, kuanzia usawa kama mita 1 kwenda juu, ndio utakuta moshi mwingi unaelekea kule. Lakini eneo la chini linakuwa angalau lina oksijeni. Na ndio utagundua kwamba wale wanaojaribu kujiokoa kwenye moto au kwenye moshi mzito wakiwa wanatembea kwa kusimama, huwa mara nyingi wengi hawafanikiwi kufika mlangoni kwa sababu wanakosa oksijeni. Na kitendo cha kukosa oksijeni ina maana ataanguka. Akianguka basi ina maana hatapata nguvu hata ya kusimama tena. Inawezekana sasa kama asipowahiwa, inawezekana huyo mtu akawa hali yake ikawa ni mbaya zaidi, au pengine akapoteza maisha. Lakini akigundua kutembea kwa kucrawl, kwa kutambaa, anapata oksijeni ile ambayo haikufikiwa na moto au pengine haikuchukuliwa na moshi, kwa sababu eneo la chini linakuwa liko salama zaidi. Utakuta mtu huyo anaweza akajiokoa akafika salama nje, wakati anasubiri sasa kuokolewa na timu ya wazimamoto na uokoaji.
Sawa sawa, mtazamaji, tunaendelea kujadiliana hapa kwa pamoja na tunazungumza masuala mengi. Namba 114 ni namba ya dharura. Lakini watu pia wamekuwa wakiitumia tofauti. Wakati mwingine mtu anajisikia tu kujaribu ngoja nijaribu, kama hivyo wanapokeaga kweli hii namba. Mnafanya nini katika kuhakikisha kwamba tunadhibiti hili ili watu waweze kutumia namba ki usahihi na pale kweli inapokuwa inatokea dharura?
Kweli ndugu mtangazaji, ni kweli kumekuwa na changamoto kama hiyo, na hasa kwa sababu tayari serikali imeitoa namba hiyo iwe ni ya bure, hiyo namba ya dharura ya 114 iwe ni ya bure, hata kama simu yako haina vocha ukipiga inaenda. Sasa wananchi wengine wasio na mapenzi mema wamekuwa wakiitumia vibaya, kiasi kwamba mtu mwingine anasema kama ulivyosema, Hebu nijaribu kwamba labda wanapokea simu, hebu nijaribu nione. Sasa katika kile ndio cha kusema nijaribu, unakuta muda mwingi ile namba inakuwa bize, kumbe iko bize kwa watu ambao wanachezea. Lakini watu tunapowabaini watu kama hao, huwa tunashirikiana na wenzetu wa jeshi la polisi. Sisi tukiwabaini tunawaripotia kule jeshi la polisi, wanaendelea na hatua za mbele.
Sawa. Sasa hivi tukiwa tunaelekea msimu wa mvua kwa Dodoma, kwa sababu Dodoma ndio msimu wa mvua sasa hivi unaanza, una nini cha kuambia wakazi wa Dodoma katika kuhakikisha kwamba wanachukua tahadhari ya majanga mbalimbali?
Mimi nitoe rai tu kwa wakazi wa Dodoma, lakini pia wote wanaotutazama na wanaotufuatilia. Kwa Dodoma ni kweli mvua bado hazijachanganya, na ndio kama ulivyotangulia kusema ndio msimu unaanza sasa. Lakini pia na kwa Dodoma tutambue kwamba Dodoma iko tambarare, kwa eneo lake kubwa liko tambarare, halina miinuko mingi sana kama mikoa mingine. Hivyo wanapaswa kuchukua tahadhari, hasa kwa walioko mabondeni. Kwa walioko mabondeni waone namna ya kufanya. Kwa mtu akiona eneo lake hili hapa nilipo sio salama sana, ni vema akachukua tahadhari mapema. Lakini pia kuna watu wana si niseme ni tendency ya kutaka kujaribu. Kama tulivyotangulia kusema kwamba kipindi cha mvua tuna maeneo ambayo yanakuwa ni mapitio ya maji, sio mito rasmi, lakini kipindi cha mvua unakuta inapitisha maji mengi. Sasa kwa sababu mvua ni nyingi na maji yanapita mengi, tusijaribu kuvuka au kupita kwenye maji yanayotembea kwa kasi, hasa yaliyotokana na mvua. Kwa sababu moja, unaweza kukuta labda pengine pale ulikopazoea kupita, pengine unajua pana kina kifupi, lakini kumbe pana kina kimeshaongezeka kwa sababu ya maji kuwa mengi. Na hii nayo si kwa watembea kwa miguu tu, hata kwa vyombo vya moto. Tumeshuhudia tukiona watu wanasombwa na magari. Kwa hiyo tukiona maji yanapita kwenye eneo ambalo hata kama tumezoea kulipita kipindi cha kiangazi likiwa salama, lakini tusijaribu kuvuka, kukatiza kwenye maji mengi yanayopita. Lakini pia lingine, tuchukue tahadhari kwa kufukia au kwa kufanya ujenzi ulio salama, hasa pale tunapoandaa mashimo aidha ya vyoo au mashimo mbalimbali. Tuhakikishe kwamba tunayafukia kwa wakati, lakini pia hata kama ni ujenzi unaendelea, tuone kwamba tunatumia vile vitu vinavyoelekezwa kutumika wakati ujenzi unaendelea, ili kuhakikisha kwamba tunaepusha watumiaji wa eneo hilo wasio wakakumbwa na matatizo kama ya kuzama kwenye madimbu ya maji kama hayo, au kuzama kwenye mashimo kama hayo. Lakini pia hata kwa watoto, tukumbuke sasa hivi shule zimefungwa, watoto tunao nyumbani, tunao mitaani, tunawatuma maeneo mbalimbali. Sasa wakati mwingine mtoto hawezi kufanya assessment kwamba hiki kina hapa ni kirefu au ni kifupi, hapa hili karo lina urefu kiasi gani, pengine atataka ajaribu kupita pale. Sasa kitendo cha kujaribu kupita pale, unaweza kukuta kumbe maji ni mengi yakamzidi nguvu, pengine akadumbukia. Kwa hiyo tujaribu hata kuongea na watoto wetu, lakini pia tukiona eneo unalotegemea kumtuma ni hatarishi, tuone namna ya kuepusha hayo.
Sasa na kushukuru sana kamishna kwa kuja kwa siku hii hapa ya leo, na nikutakie kila la heri, lakini maandalizi mema pia ya sikukuu za Christmas na mwaka mpya ambazo ziko mbele yetu. Na nitaka kusahau hili pia, sikukuu hizi tuna pilika pilika nyingi za kufanya, na wakati mwingine tunaweza tukasababisha labda majanga ya moto. Rai yako kwa watu wanaokutazama sasa hivi?
Rai yangu ni kwamba kweli msimu wa sikukuu zinaambatana na mambo mengi, lakini tuombe yote yawe ya baraka. Yatakuwaje ya baraka? Ni sisi kuchukua tahadhari. Tusiwaruhusu watoto kufanya matembezi yasiyo ya lazima, kwa sababu inawezekana ukamruhusu kwa nia njema, Lakini pengine huko anakoenda pakawa sio salama. Ukamruhusu kwa nia njema, lakini huko anakoenda mvua ikamkuta huko. Lakini pia kuna hizi kumbi za starehe, kumbi za miziki, lakini pia na kumbi mbalimbali, na kuna sehemu za kuogelea.
Na kuna sehemu za kuogelea.
Vyote hivyo tuchukue tahadhari. Mimi sishauri sana kama ni kwenda kuogelea basi watoto waende na wazazi. Mimi sishauri sana watoto waende peke yao. Watoto waende na wazazi. Mzazi anaweza akafanya assessment kwamba hapa mtoto aingie au asiingie. Lakini pia kuna hivi vitu vinaitwa disco toto. Vitu ambavyo vimepigwa marufuku. Kwanza nini maana ya disco toto? Hapo tunaandaa kizazi gani? Mimi sioni kama ni kitu ambacho kina future mbele. Kwamba vitu kama hivyo vinaleta madhara, visha kuleta madhara hata kama sio kwa mkoa wetu wa Dodoma, lakini imeshawahi kutokea. Kwa hiyo vitu kama hivyo tuone namna ya kuviepuka. Lakini kabisa kabisa chochote mtu atakachoona kwamba kina kiashiria chochote cha kuleta maafa au cha kuleta janga lolote, asisite kutupigia simu kwa namba yetu ya dharura ambayo ni 114, na sisi tutafika kwa wakati na kutoa msaada stahiki.
Shukran sana. Mtazamaji, huyu ni kamishna msaidizi mwandamizi Julishaeli Mfinanga. Yeye ni kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Dodoma. Tumezungumza naye mambo mengi ambayo pia ameweza kutoa ushauri na namna ambavyo unaweza kuchukua tahadhari ili kuepuka majanga mbalimbali. Tumefika tamati kwa siku ya leo na kushukuru sana, kutakia kila laheri na kazi njema.
Amina, nashukuru pia.